Wa baraza la Congress hapa Marekani wamesifu hatua ya hivi karibuni ya utawala wa Rais Donald Trump ya kushinikiza Korea Kaskazini kusitisha programu yake ya nyuklia. White House imeiwekea vikwazo kampuni moja ya China na nyingine inayoshirikiana na Russia iliyo na uhusiano na Korea Kaskazini, na imesema kwamba hatua hiyo inanuia kukatiza ufadhili unaochangiwa na mapato ya kibiashara yanayokwenda Korea Kaskazini kutoka China na Russia. Korea Kaskazini na Korea Kusini zimefungua ofisi ya pamoja hivi leo mjini Kaesong ulio kusini mwa Korea Kaskazini ya kuratibu maswala yanayohusiana na mkutano uliopangwa kati ya rais wa Korea Kusini Moon Jae-in na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un mjini Pyongyang wiki ijayo. Moon anatarajiwa kuwasili mjini Pyongyang Jumanne kwa ziara ya siku 3, na huu ni mkutano wake wa tatu na kiongozi huyo wa Korea Kaskazini mwaka huu. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria Staffan de Mistura amewaalika wawakilishi wa Marekani na nchi nyingine sita kwa mazungumzo mjini Geneva, Uswizi, huku Umoja wa Mataifa ukiendelea na msukumo wake wa kutaka Syria ipate katiba mpya. De Mistura amekutana na maafisa wa ngazi za juu kutoka Marekani, Uingereza, Saudi Arabia, Jordan, Ujerumani, Ufaransa na Misri siku mbili tu baada ya kukutana na wajumbe kutoka Russia, Uturuki na Iran. Msemaji wa umoja huo Alessandra Vellucci amesema mkutano huo ulikusudiwa kujadili mchakato wa siasa nchini Syria, ikiwa ni pamoja na kuundwa kwa kamati maalum ya kikatiba. Na huku kimbunga Florence kikipiga pwani ya mashariki mwa Marekani, Ufilipino nayo inajitayarisha kwa kimbunga kingine chenye nguvu hata zaidi ya Florence. Raia wa Ufilipino wameendelea kuondoka makwao kwa maelfu, huku kimbunga kilichopewa jina la Mangkhut kikitarajiwa kutua kesho Jumamosi. Kimbunga hicho kinakwenda kwa kasi ya kilomita 250 kwa saa. Kimbunga Mangkhut kinatarajiwa kupiga kaskazini mwa Ufilipino na kuelekea Taiwan kabla ya kugonga Hong Kong na kusini mwa China kufikia Jumapili.